Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika bamia, aina mbili ya mapishi ya bamia, na imani utaenda kuelimika, fuatilia mpaka mwisho.
Bamia zenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na pia usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu tutaenda kuondoa shina la bamia kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia tutaenda kukata pilipili hoho kama jinsi unavyoona kwa urefu refu chap chap. Na pia tutakata kitunguu maji kimoja, unaweza ukakata zaidi wewe mwenyewe kadri unavyopenda. Pia tutaenda kukata haraka haraka. Baada hapo pia tutaenda kutumia nyanya moja ambayo nitapasua katikati, na pia tutaanza kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia tutatumia karoti moja ambayo pia tutakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na baada hapo nitainjika sufuria jikoni na nitaenda kumimina mafuta kiasi. Nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari kwa tumeshakatakata. Nitaenda kuvikaanga tu, sitaki viwe vya golden brown, nataka tu vinywe kidogo. Baada hapo nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona ambayo tulikuwa tumesha ikwangua. Na pia na yenyewe, na pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tulikuwa tumeshakatakata, ni mambo ya chapchapu. Na baada hapo tutaenda kuchanganya. Ningependa kujua unapikaje bamia nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya bamia. Baada ya hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa tumeshazikwangua kama jinsi unavyoona. Usiache kucomment, kulike na kushare ili wengine waweze kujifunza. Na baada hapo tutaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, bila kusahau kijiko kimoja cha karanga za kusaga ambazo zinafanya mchuzi wetu kuwa mzito na kuwa wenye ladha tamu sana. Na baada hapo pia tutaenda kuweka bamia ambazo tayari kwa tumeshaziandaa na tutaenda kuzichanganya ili ziweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Usiache kuandika hapo chini mahali unakotokea na jina lako. Na baada ya hapo tutaenda kuweka maji yatakayotosha kuivisha bamia zetu kama jinsi unavyoona nimeziweka nzima nzima. Baada ya hapo pia nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale bamia zitakapokuwa laini kama jinsi unavyoona tayari zimeshakuwa laini na maji yangu yamepungua. Unaweza ukaamua kuongeza maji kama utahitaji supu. Baada hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula ili uweze kunogeza pishi letu. Kama jinsi unavyoona tayari pishi letu liko tayari. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkisubscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitazama video hii. Asante kwa wewe unayetazama video hii.
Na baada ya kumaliza pishi la kwanza, tunaingia pishi la pili ambapo tunaenda kupika rojo la bamia tamu sana. Usiache kutazama, kuangalia, angalia mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe.
Na hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna ya kupika pishi hili. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kwa kuanza pishi letu nitaenda kutoa shina la bamia kama jinsi unavyoona, kwani hatuna budi kuliondoa, hatulihitaji katika pishi letu la leo. Na nitaondoa shina yote nitahakikisha imetoka, na baada hapo nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo tu vya kawaida. Usikate vidogo sana, unakata tu vipande vya kawaida ambavyo kwako vitakuwa vizuri kwa kula. Kama jinsi unavyoona mimi nimependa hivyo. Na baada hapo nitaenda kutumia kitunguu kimoja, nitakata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande. Kitatosha tu kwa ajili ya kupika rojo letu la leo. Nitahakikisha vitunguu vyangu vinakuwa vidogo ili kuleta muonekano mzuri wa bamia. Na pia nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu na pia nitaenda kukata kwa upande upande ambapo nitahitaji aina ya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kutumia karoti moja, nitaikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Unaweza ukatumia viungo zaidi ama wewe mwenyewe unavyopenda kulingana na wingi wa. Na pia hapo nitaenda kutumia nyanya moja ambayo nitaenda kuipasua katikati na pia nitaikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi.
Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi vitokavyo katika YouTube channel hii. Hii ni Mapishi Food Life. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata. Pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tayari tulikuwa tumeshakatakata kwa aina ya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Tena kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, ili vitunguu vyangu visiungulie, sitaki viungulie. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari kwa tumeshazikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia nitaenda kuchanganya, bila kusahau tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, unaweza kutumia ama usitumie. Na pia nitaenda kuweka nyanya moja ambayo tayari kwa tumeshaikwangua pia. Nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu kama jinsi unavyoona, bila kusahau karanga za kusaga, zinaleta ladha nzuri sana kwenye mboga zetu na pia zinafanya supu kuwa nzito. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri, nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo nitaenda kuweka maji kidogo sana kwa ajili ya kuchemshia bamia zangu. Unaweka maji kiasi ambayo itatosha kuchemsha bamia. Nitaenda kuweka bamia ambazo tayari kwa tumeshazikatakata kama jinsi unavyoona. Bamia zangu ni kiasi tu, wewe kama zako ni nyingi unaweza kuweka maji zaidi. Niliona kama vile haya maji hayatoshi kuivisha bamia zangu, so hivyo nilianza kuongeza tena maji mengine ili kuhakikisha kwamba bamia zangu zinaiva na zinakuwa nzuri. Asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe. Pia na wewe ambao hujasubscribe usisahau. Na nitaenda kufunika sufuria kama jinsi unavyoona, nitapika mpaka pale bamia zangu zitakapokuwa laini. Baada hapo kama jinsi unavyoona bamia zimeshaiva, lakini nitaenda kunogeza kwa nazi. Nitaweka kijiko kimoja cha nazi kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuchanganya ili bamia ziweze kuchanganyikana vizuri na nazi, kwani nazi hii ni ya dukani. Pia nitaenda kufunika, nitapika kwa dakika moja. Hii ni kwa ajili tu bamia na nazi kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri, tayari pishi letu limesha kuiva. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu sana, na pia usiache kucomment hapo chini, kulike na kushare ili na wenzako waweze kujifunza, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba tuandikie hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kukutaja katika video zingine zinazofuata. Na pia ningependa kujua unapikaje rojo la bamia nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la rojo la bamia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tutakuletea vipindi mbalimbali na tutaenda kukuelimisha kuhusiana na mambo ya upishi. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe na pia kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika vipindi mbalimbali vya mapishi, na bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.